Waandishi wa habari, nawashukuru kwa kujitokeza na kuhudhuria kikao hiki muhimu leo. Kama mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma maarufu CHAUMMA, chama cha Ubwabwa, mkoa wa Mbeya, napenda kutumia fursa hii kuzungumza nanyi kuhusu umuhimu wa wananchi kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni tukio muhimu sana katika ujenzi wa demokrasia nchini, katika maamuzi yanayohusu maendeleo yao. Huu ni uchaguzi unaotupa sisi kama wananchi uwezo wa kuchagua viongozi wa karibu zaidi na maisha yetu ya kila siku, wale ambao watasimamia maendeleo yao ya mitaa yao, vijiji vyetu na kata zetu. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla kuhakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba kwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu. Kuna hatua mbili muhimu ambazo napenda wananchi wazizingatie. Mosi, kujitokeza kupiga kura. Haki ya kupiga kura ni silaha muhimu kwa kila raia katika kuhakikisha uongozi bora na maendeleo ya jamii yetu. Bila ya kura yako, unatoa nafasi kwa wengine kuamua ni nani atakayekuwa kiongozi wako. Tunaomba wananchi wote kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Kila kura ni muhimu na ni lazima tukumbuke kuwa ushiriki wetu unatoa dira ya mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Pili, kujitokeza kugombea nafasi za uongozi. Pamoja na kupiga kura, ni muhimu sana kwa watu wenye uwezo na sifa kujitokeza kugombea nafasi za uongozi. Hii ni fursa ya kipekee kwa watu wenye dhamira safi, uadilifu na utayari kwa kutumikia wananchi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa mitaa kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kinawahimiza vijana, wanawake na makundi mengineyo yaliyoko pembezoni kuchukua hatua na kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi hizi ili kutoa mchango wao katika maendeleo ya jamii zetu. Ndugu waandishi wa habari, tumeona mara nyingi wimbi la kutojitokeza kwa watu kupiga kura au kushiriki katika chaguzi linaweza kudhoofisha demokrasia yetu. Hivyo basi, ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunahamasisha watu walio karibu nasi kushiriki katika mchakato huu muhimu. Hii sio tu haki yetu bali ni wajibu wetu kama raia wa taifa hili la Tanzania. Lakini pia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA tunaamini uchaguzi huu utatawaliwa na amani, kwani amani ni moja ya tunu ya taifa letu, hivyo hatuna budi kuitunza na kukemea vikali watu wanaonyesha viashiria vya uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Hali ya ushirikishaji kwenye masuala msingi tunashukuru sana, hasa hizi halmashauri zimekuwa pale kuwepo na sehemu ya kutaka maboresho, kuna changamoto kadhaa tulikuwa tukishirikiana nao vizuri kueleza kero na kuzitatua. Kwa mfano hii changamoto niliyozungumzia kuhusu walemavu, tuliwasilisha kwa viongozi wa hizi halmashauri kwamba mabaya yafanyiwe, na kwetu tumeona mkoa hakusikiza hata vyama sisi vya upinzani kusikia malalamiko yetu ambayo tunatamani yafanyiwe kazi. Chama cha Ukombozi wa Umma mkoa wa Mbeya, kwanza tunapongeza sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la mkazi ambao limeisha tarehe 20. Kama CHAUMMA tumeona zoezi limeenda vizuri bila vikwazo vyovyote, bila changamoto yoyote. Baadhi kuna changamoto kadha wa kadha ambazo tumetoa ushauri kwamba wafanyiwe marekebisho. Moja ya changamoto ambayo tuliona nishawasilisha kwa viongozi ni kuhusu watu wenye ulemavu kutozingatiwa kwenye vile vituo vya uandikishaji. Kwa hiyo tumeshauri TAMISEMI sasa kwamba kwenye uandikishaji kutokea changamoto hii. Sasa kwenye kupiga kura hii changamoto ya kutowazingatia watu wenye ulemavu izingatiwe. Lakini kwa kimsingi kwa mkoa wa Mbeya zoezi la uandikishaji limeenda vizuri na wananchi wamejitokeza na tujaona kasoro yoyote kama sehemu nyingine iliyojitokeza. Kwa hiyo tuna hamasa hiyo ambayo tumeitumia kwenye uandikishaji ni hamasa hiyo hiyo tuitumie katika kwenda kupiga kura, lakini pia kwenda kugombea nafasi za uongozi zilizopo katika maeneo yetu. Mchakato ambao unaendelea sasa ndani ya Chama cha Ukombozi wa Umma kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeanza na zoezi la uchukuaji wa fomu ndani ya chama. Zoezi la uchukuaji wa fomu ndani ya chama ushaanza na maeneo, ndio maana nimetaja maeneo kwamba tunagombea kadhaa na Haya maeneo ambayo nimeyataja tayari washakaa vikao na kuwapitisha. Maeneo mengine ambayo sijataja kama Chunya, Mbeya vijijini, Rungwe, Busokelo, sijaandika kwa sababu bado mchakato wa chama ndani ya chama unaendelea. Nadhani muda ukifika wakishafanya vikao vya ndani ya chama, mwisho wa vikao vya ndani ya chama tarehe 27. Baada hapo ndo tutakuwa tutajua na idadi ya watu wangapi watagombea katika hizo wilaya zingine ambazo sijazitaja. Kwa lakini sasa hivi tuko kwenye mchakato ndani ya chama. Sera yetu ni ile ile, sera yetu ya ubwabwa iko pale pale, na mwaka huu wananchi watakula ubwabwa kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Watu waandae, yaani wanakuja kwenye kampeni zetu watakula ubwabwa, watashiba. Kama waandishi ambao mmeona leo. Nyinyi waandishi wenyewe mmekuja hapa, mmekula ubwabwa, mmeshiba. Hata wananchi huku kwenye maeneo kwenye kampeni yetu tutakuwa ni sera yetu ni hii, watu watakula ubwabwa, waje na vijiko, limao, pilipili, safi, watakula ubwabwa. Lakini pia achana ubwabwa, tuna sera nyingine nzuri sana za maendeleo ambazo siwezi kusema sasa hizi. Nikisema sasa hizi itakuwa kama nishaanza kampeni mapema, lakini sera yetu ya ubwabwa kwa sababu ni sera yetu mama, ndio maana tumepata wakereketwa wengi sana. Sisi watu walikuwa wanatuuliza mna chama ngapi? Sisi wanachama tuko nao wengi na wakereketwa ndio nao wengi zaidi kuliko hata CCM na Chadema. Sasa yaani watu makada wote, yaani watu wanapenda kula ubwabwa. Ndio maana hata serikali pia imeiga sera yetu ya chakula mashuleni, wameweka nani huko mashuleni. Kasoro tu mfumo ni mzuri, lakini kasoro tu wanalisha ugali na maharage. Sisi CHAUMMA ni ubwabwa maharage, kila siku wanafunzi watapata ubwabwa. Chama cha Ukombozi wa Umma tumejipanga vizuri kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, kwa sababu ya namna gani ambavyo pia wananchi chama chetu wanakipenda sana. Chama chetu kimekuwa na wakereketwa wengi na tunaamini uchaguzi huu unaweza kuleta picha nzuri ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu. Na mpaka saizi tunawagombea katika maeneo kadhaa. Kwa mfano tunawagombea kutokana na chama chetu kilivyo. Chama chetu kikubwa, lakini watu wamekuwa wakiogopa kusimama kwa sababu tunaogopa matukio yaliyotokea 2020 2019. Kwa mfano saizi wilaya ya Kyela tunawagombea 10 wilaya ya Kyela. Mbarali tunao 7. Jiji hapa tunagombea kama 80, mitaa 80. Kwa hiyo tunaamini sasa hao watu ambao wamejitokeza kugombea watashinda nafasi, kwa sababu ni watu wako vizuri, wanakubalika katika jamii zao. Kwa hiyo tunaamini hao watu wakinanizwa nafasi wataenda kushinda, sababu uwezo wanao, wanajieleza vizuri. Ni vijana, tumeamua kuwapa fursa vijana washiriki hizo nafasi. Hatuwapingi wazee kwamba wafanye, lakini na sisi tunaamini sasa wazee ishaitumikia nchi, sasa ni muda sisi vijana sasa kuonyesha kwamba tuwasaidie wazee wetu. Sababu tulikuwa kusema wazee hapa hapa, na sasa vijana sasa hizi wakae hapo wafanye maendeleo. Kwa hiyo tumesimamisha maeneo hayo yote. Na changamoto iliyopo ni kwamba maeneo ya vijijini watu wamekuwa wakiogopa kugombea kupitia vyama vya upinzani, wakihofia kwamba watafanyiwa hivyo, lakini tuko vizuri.